Sasa ibada ya uprofesi nadhiri za kwanza itaanza. Mwalimu wa Onovisi Sister atakuja hapa mbele kwa ajili ya kuwatambulisha, kuwaita majina. Vile vile tutamwomba Baba Askofu aje hapa mbele kwa ajili ya maswali.
Anastasia Kaveti Mulandi. Anastasia Livinusi Bukula.
Umeniita, nipo Bwana.
Domina Augusti Peter.
Umeniita, nipo Bwana.
Anastasia Kaveti Mulandi.
Umeniita, nipo Bwana.
Veronica Abeli Ndudumizi.
Umeniita, nipo Bwana.
Monica Pascali Kasiani.
Umeniita, nipo Bwana.
Mabinti wapendwa, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Huruma ya Bwana na neema ya kumtumikia katika familia hii ya masista wa Misericordia wa Verona.
Tumshukuru Mungu.
Mkuu ataendelea na homilia.
Wapendwa wa familia ya Mungu, katika kijiji kimoja alikuweko mwalimu wa shule ya sekondari na alikuwa amejenga kajumba kake kapo kapo pale sebuleni au sitting room. Alikuwa ameandika kwenye ukuta, nyumba hii aliishi Mwalimu Nyerere. Sasa kila aliyekuja pale alikuwa anacheka, ambaye wewe kijumba hiki porini huko, Nyerere aliishi hapa kweli? Anawaambia hapana, Nyerere hakuwahi kuishi hapa wala singaliweza kuishi mazingira haya, lakini mimi ninatamani sana niishi roho ya Nyerere. Ndio maana nikaandika hayo maandishi ili kila ninapoyatazama nimkumbuke Nyerere alivyokuwa hodari katika kufundisha, mtu mwadilifu na mzalendo halisi. Na kweli hayo maneno yalimsaidia sana, kwa sababu alijitahidi kuishi hayo, kuiga nyayo za Nyerere mwalimu, akajipatia sifa, mwishoni akawa mwalimu mkuu. Kwa hiyo maneno ukutani yaliumba. Ndugu zangu, kwa namna pekee wateule masista Anastasia wawili, Domina, Monica na nani na Veronica, sijui kwenye vyumba vyenu mmeandika nini ukutani. Kwanza mruhusi kuandika, lakini moyoni mwenu sijui mmeandika nini, lakini naweza nikahisi mlipojisikia hamu ya kuwa watawa, Mliofahamu masista hawa najua mwanzo, lakini pia mnafahamu kuna masista wengine tu na rangi huko ndani zinadhihirisha. Nina hakika kabisa mlichunguza kidogo kuhusu mashirika mengine vile vile, lakini mwisho wa siku mkaguswa zaidi na maisha ya Mtakatifu Vincenza Maria nani? Poloni. Kwa hiyo bila kujua, spirituality ya huyu mama ikawa inajiandika katika mioyo yenu kidogo kidogo. Spirituality ya huyu mama ilikuwa nini kwa wale ambao mnasikia mama huyu mara ya kwanza? Mwanzishi, co-founder, mwanzishi mwenzi wa hili shirika. Nasema co-founder kwa sababu limeanzishwa na watu wawili, huyu mama pamoja na Padre Carlo Stib, kwa pamoja. Yeye huyu mama kwanza alizaliwa zamani kidogo, mwaka 1802 nadhani. Kama binti alikuwa mtii sana kwa wazazi wake, alipenda kuwasaidia wazazi na kuwatii. Na huyu padre wakati anakuwa kama msichana alimsaidia sana kuelewa maisha ya Yesu, na hasa maisha ya Yesu ya huruma, kusaidia watu wenye shida, kuponya hivyo. Kwa hiyo akaguswa kweli na hilo, akatamani katika maisha ya Yesu akazanie hilo la huruma, kiasi kwamba alikuwa anasema maskini na watu wenye shida ndio mabosi wake. Watu wakawa wanamcheka, lakini akasema ndio mabosi wangu hawa, lazima niwahudumie hawa. Mwishoni akaona yeye mwenyewe hawezi kufanya sana, kwa hiyo akaanzisha shirika ambalo lingechukua hiyo spirituality na kuiendeleza duniani. Naye mwenyewe akawa anachakarika zaidi, na kwa sababu alikuwa mwaminifu mpaka mwisho, mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 10 alitangazwa mtakatifu, na baadhi yetu tulibahatika kuwepo. Hebu tumpongeze mtakatifu mpya mpya kabisa. Huyu mtakatifu huyu aliishi hiyo injili mliosikia, akawa tawi lililojiungana na Yesu aliye mzabibu, ndiye mmeamua kumfuata. Na ndio maana hilo somo likasomwa leo ili mjue wanangu mlioguswa na hiyo spirituality ya huyu mama kwamba mnatakiwa muendelee kubaki meshikana na shina ambalo ni Yesu. Najua kwenu sio tatizo sana kuelewa huu mfano wa mzabibu, lakini mfano mzuri zaidi kwenu ninyi ni, pamoja na kuwa mko Dodoma, najua mmeshaona zabibu, lakini mfano wenu ningetumia kompyuta na umeme. Yesu ndio umeme na ninyi ndio kompyuta. Usipoweka kompyuta yako kwenye umeme ukawasha, kompyuta inafanya kazi, si ndio? Kweli, bila umeme inafanya kazi? Wewe Anastasia, unanifanyia hivi? Kompyuta yako ni kompyuta au bomu? Bila umeme kompyuta haifanyi kazi. Na ndicho Yesu anachosema kwa wakulima. Sasa naongea na wakulima, lazima atumie lugha ya wakulima. Anawaambia mzabibu mnaufahamu, lazima mshikane, tawi likae kwenye mama mti ili liweze kuzaa. Pamoja na kuwa anaongea na wakulima wa mzabibu, angeweza kutumia mfano wa mti mwingine, lakini hapana, anatumia mzabibu. Kwa nini? Mmeshachunguza mzabibu kwa karibu. Kwa kawaida mzabibu unaanza lile shina lake, unaotesha, linaota shina, na baada ya kufika kama mita moja hivi unachagua matawi mawili, limoja liende huko na lingine liende huko, kwa sababu kuna kamba inayobeba. Na haya matawi mawili huwa yanaota, yanakwenda yanakwenda, na lazima kila mwaka uyarudishe kwa kuyakatia. Ukishayakatia ndio yanatoa vichipukizi ambavyo ndio vinazaa zabibu. Sasa baada ya muda, sema miaka mingapi, mitatu, minne, mitano, ukienda kutazama lile shina la mwanzo na lile tawi lililokwenda huku na huku, usipotazama vizuri huwezi kuona tofauti ya shina na tawi, huwezi. Huwa yanafanana kabisa, yanafanana. Hujui sasa shina ndio limeenda huko jumla au shina limeenda huko jumla, huwezi, yanavyofanana.
Na ndicho Yesu anachogusa hapo, kwamba katika maisha yenu muishi hayo mnatakiwa kuishi mpaka mfanane naye Yesu. Ukiongea mtu aseme naam, huyu amejaa Yesu. Ukitenda watu waseme naam, huyu kajaa Yesu. Sasa vitu gani vya kuwasaidia muweze kuishi kama Yesu anavyotaka, mwe tawi linalofanana na shina? La kwanza, wapendwa sana, naomba mkumbatie sala. Mmeimbiwa sana najua, lakini sala ni kila kitu. Na msiridhike na zile sala mnazosali kama shirika, kwamba ile sala ya kanisa, asubuhi tumekwenda, mchana tumekwenda kusali, na vespere tumesali, na kompleto tumesali, sawa. Lakini uwe na kisala chako mwenyewe pia inayotoka moyoni, na hiyo sala uende kuisali unapoamka tak hivyo, kabla hujaruka kitandani kama sungura. Tulia kitandani, sali sala yako, tumia maneno yako mwenyewe. Na jioni unapokwenda kusali hivyo hivyo, kulala sorry, kabla hujasinzia sali sala yako mwenyewe kwa kutumia maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo kwa sala naomba muwe namba 1. Utakapoanza kuzembea kwenye sala, ujue ndio njia ya kwenda kubovu, ambako Yesu baadaye anasema lazima ushughulikiwe. La pili ni hizo nadhiri mnazoishi. Dada katika introduction ameeleza nadhiri mtakazokuwa mnaishi. Amesema mtaishi usafi kamili, sio kwa sababu ndoa ni mbaya, no, ndoa nzuri sana, bila hivyo ndoa tutoka wapi sisi? Lakini ninyi kwa sababu aliwaita tangu hamjaumbwa, mlisikia ile somo, alikwisha wachagua muwe njia hiyo, muwe watawa, japokuwa mkujua, mlivutwa na ama sister kwa vitu vingine vidogo dogo tu. Labda kuna sister fulani ulimpenda anavyoishi ukavutwa, au shela zao anavyovaa ukasema wow, nataka ile shela. Ni vitu vidogo vidogo Mungu anavitumia, lakini mwisho wa siku alitaka uishi wito ulioitiwa, sawa? Kwa hiyo naombeni muishi huo nadhiri yenu hiyo. Narudia, sio kwa sababu ndoa ni mbaya, bali muweze kuwa huru katika kuhudumia. Shirika lenu ni shirika la masista wa huruma, muweze kufanya huruma hiyo bila kufungwa fungwa. Wewe una mume na mtoto, utapata watu nafasi kwenda kuhudumia watoto yatima ambao wanakusubiri kule. Kwanza ushughulikie familia, uende kule wapi na wapi. Ndio maana mnakuwa huru muweze kuhudumia. Tafadhali sana. Pamoja na kuonyesha maisha yanayokuja mbinguni. Yesu alipoulizwa mbinguni, wale jamaa saba waliooa mwanamke mmoja wakamuuliza Yesu, mbinguni huyu atakuwa mke wa nani? Akasema mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Mnaanza kutuonyesha hapa duniani kwamba mbinguni hakuna kuoa kuolewa. Kwa hiyo mnaanza mfano maisha yenu. Mtaishi nadhiri ya utii. Kwanza kumtii Mungu kwa kushika amri zake na maagizo yake mengine, lakini pili kuwatii viongozi wenu. Na hilo ni muhimu. Mnaishi wengi, msipotii si vurugu tu, vurugu tu. Na sehemu nyingine zinakuwa umdoma, si ndio? Kwa hiyo maisha ya utii naomba sana, na kama kuna sehemu ngumu nianze kuambia kabisa hapo. Unajua tunapenda uhuru, hasa sisi vijana. Nyemba Gen Z kila kitu, niache huyo. Hapo. Mkitaka kuvurugana na shirika na viongozi wake, hapo unapopangiwa, oh mimi kule siendi, unataka nani aende? Kwa hiyo tuelewane, utii ni ndio kila kitu. Discipline. Na ndio maana hata jeshini utii ndio kila kitu. Kabisa. Mjue na mjue vizuri. Na ile nyingine ni nadhiri gani? Ya ufukara. Fukara sio? Again, mnataka kuonyesha Yesu alivyoishi maisha yake yote, lile hori alipo tena. Kuanzia kuzaliwa kwenye hori, kuishi kwenye familia ya maskini kabisa, baba yake anarandaranda apate chakula, wanaenda Misri katika hali ya shida, anarudi tena, wanaishi hivyo hivyo. Maisha hayo mnataka na nyinyi muonyeshe dunia kwamba utajiri sio kila kitu. Unaweza kupata furaha ya ndani pia ukiwa na vitu vya lazima katika maisha. Kwa hilo nalo tunategemea tulione. Na ninapoongea katika hilo, naomba niwaambie wazazi kama wapo na ndugu. Hawa mtawaona siku moja wanafanya kitu fulani hivi, wamevaa vizuri, Wanafanya kazi mahali fulani, wanafundisha labda. Alafu ukasema sasa sisi mwaka huu Januari ada inatusumbua sana huko nyumbani. Hebu tumpigie simu yule sister wetu jamani, naye atusaidie. Tafadhali. Hana kitu. Sawa? Nisikia wazazi? Hana. Kwa hiyo msimsumbue sumbue mtoto kwa kusema oh kikashuka kikapanda. Tafadhali sana. Na vyote alivyo navyo ni vya shirika. Kwa hiyo hata Mungu akimchukua usije ukasema oh alikuwa anaendesha gari ile gari vipi? Ya shirika. Nasema hayo kwa sababu yameshatokea. Sister mmoja alikuwa anafundisha, alikuwa mwalimu mkuu mahali, ana gari, alikuwa na sasa amefariki dunia, ndugu zake wanakuja kuuliza ile gari vipi? Ikaleta maneno sana. Kwa hiyo wazazi, ndugu, mjue hilo. Mafukara hawa na ndivyo wanavyoishi. Na chochote wanachopata kinaingia kwenye mfuko wa shirika, ndio kinatumika kufuatana na matumizi ya kila mtu. Zaidi sana, masista wangu wateule, muwe watu wa jumuiya. Daima katika shirika mtakuwa mnaishi wawili, watatu, watatu hasa, hata zaidi kidogo. Na mnapoishi zaidi ya wewe mwenyewe, kuna swala la give and take. Huwezi ukataka kila siku uishi unavyotaka wewe. No, lazima utazame na mwenzako mahitaji yao. Kwa hivyo vitu vingine lazima utoe sadaka, hata kama ni kizuri, kama hakiendani na utaratibu au harmony ya jumuiya, lazima ukiache. Hiyo mwe tayari na mjue kabisa kwamba ni muhimu, tena muhimu sana. Baada ya kusema na ninyi, sasa naomba niongee na masista ambao mmeshaingia katika shirika hili, mmesha kuwa nini eh? Wenyewe wanakuja wapi hawa? Sijajua wanapangiwa wapi. Mama Regina au mama mkuu atatuambia hapo akitaka. Niombe sana wanapokuja masista wapya jamani, tujue kwamba wametoka katika mafundisho, wametoka novisiati, wana idea ya shirika waliojifunza kwenye vitabu. Na wanapokuja kuishi kwenye nyumba, sio kila kitu kinakwenda kama kilivyoandikwa kwenye vitabu. Kuna tradition pale mnakoishi ambapo mmeshajijengea. Sasa muwe taratibu kuwapokea taratibu na kuwaeleza taratibu tafadhali. Atakapoanza kusema mbona hiki hatufanyi kama tulivyosoma sawa sawa kabisa kabisa nukta kwa nukta kule kwenye katiba, nenda naye pole pole, mweleze sister, sawa ulichosema mama, lakini kwa sababu 1 2 3 hapa tunafanya hivi. Sawa eh? Msianze kumwambia utajibu. Tafadhali jibu vipi jamani? Kisha nakata tamaa na mapema. Tafadhali naomba mwapokee na mwasaidie kuingia katika maisha ya kitawa vizuri. Na kwa dada wengine wote saizi hawa majenzi eh? Ilikuwa napita mahali nikakuta wadada kikakundi hivi wanabishana. Sasa mmoja kama vile walikuwa wanamshambulia, wanamwambia we, tangu umalize shule huu mwaka wangapi wewe dada? Mwaka wa 4. Hufanyi kazi, hujaolewa, si ukawe sister tu. Sasa niwaambie wenye mawazo hivyo, sister sio mahali pa kukimbilia kama huna cha kufanya. Sahau, ni wito. Ndio maana nikalieleza vizuri sana kwamba hiyo ni msukumo wa ndani wa kumtumikia Mungu. Ukija kwa sababu umekosa cha kufanya, hutapata amani na wala huta enjoy usista wako. Uje kwa sababu unajisikia msukumo wa ndani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuita. Basi nipende kualika wote tuwaombee hawa masista wetu wateule, kisha kwa masista waweze kuishi hayo walioahidi, na sisi tukiwa sehemu ya kuwasaidia katika hiyo safari na sio kikwazo. Kwa hiyo tuwasindikize kwa maneno yetu, kwa kuwatia moyo na kusali kwa ajili yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa wanovisi watasimama, na baada ya kusimama wataendelea na mahojiano na Baba Askofu Mkuu.
Wanovisi wapendwa au masista wateule wapendwa, ninyi Mmekwishwa wekwa wakfu kwa Mungu kwa njia ya ubatizo. Je, mwataka kuunganika zaidi naye kwa namna mpya na ya pekee kwa uprofesi wa kitawa?
Ndiyo, nataka.
Je, mwataka kuishi katika useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kukumbatia ufukara wa hiari na kumtolea Mungu tunu ya utii wenu ili kumfuata Kristo katika njia ya ukamilifu wa kiinjili?
Ndiyo, nataka.
Je, mwataka kumheshimu Bwana wetu Yesu Kristo, chemchemi na kielelezo cha kila upendo, mkimtumikia kimwili na kiroho katika maskini na wahitaji?
Ndiyo, nataka.
Mungu Mwenyezi awajalie hilo kwa neema yake.
Amina.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba watazame wanao hawa ambao leo kwa uprofesi wao mbele ya kanisa lako wanataka kujiweka wakfu kwako wakifuata mashauri ya kiinjili. Yafanye maisha yao yalitukuze jina lako, yashuhudie huruma yako na yafae kwa wokovu wa dunia. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa mbele nao wanovisi moja moja wataenda kusoma fomu ya uprofesi.
Baba mwema na mwenye huruma, mwingi wa neema na uaminifu, ambaye kwa nguvu ya Roho wako waniita katika Kristo Yesu kujiweka wakfu kwa undani zaidi kwako, ili kudhihirisha katika kanisa ulainifu wako wa kibaba mbele ya ndugu zangu, mikononi mwa Sister Gabriela Scott, mama makamu wa shirika. Mimi Anastasia Livinus Bukula, kwa hiari yangu naweka nadhiri kwa mwaka mmoja ya useja, ufukara, utii, kulingana na kanuni ya masista wa Misericordia wa Verona, kwa maombezi na mfano wa Bikira Maria na waanzilishi wetu, najikabidhi kwa moyo wangu wote katika neema yako, ili kuishi ndani ya familia hii ya kitawa mapendo kamili, nikiweka wakfu siku zote za maisha yangu na nguvu zangu zote za mwili na roho kwa ajili ya utumishi kwa maskini na kwa wale wahitajio msaada. Huruma yako inijalie neema ya udumifu mtakatifu. Amina.
Ee Mungu Baba mwema na mwenye huruma, mwingi wa neema na uaminifu, ambaye kwa nguvu ya Roho wako Waniita katika Kristo Yesu kujiweka wakfu kwa undani zaidi kwako, ili kudhihirisha katika kanisa ulainifu wako wa kibaba mbele ya ndugu zangu, mikononi mwa Sister Gabriela Scotti, mama makamu wa shirika. Mimi Domina Agusti Peter, kwa hiari yangu naweka nadhiri kwa mwaka mmoja ya useja, ufukara, utii kulingana na kanuni ya masista wa Misericordia wa Verona, kwa maombezi na mfano wa Bikira Maria na waanzilishi wetu, najikabidhi kwa moyo wangu wote katika neema yako, ili kuishi ndani ya familia hii ya kitawa mapendo kamili, nikiweka wakfu siku zote za maisha yangu na nguvu zangu zote za mwili na roho kwa ajili ya utumishi kwa maskini na wale wahitajio msaada. Kwa huruma yako inijalie neema ya udumifu mtakatifu. Amina.
Ee Mungu Baba mwema na mwenye huruma, mwingi wa neema na uaminifu, ambaye kwa nguvu ya Roho wako waniita katika Kristo Yesu kujiweka wakfu kwa undani zaidi kwako, ili kudhihirisha katika kanisa ulainifu wako wa kibaba mbele ya ndugu zangu, mikononi mwa Sister Gabriela Scotti, mama makamu wa shirika. Mimi Anastasia Kaveti Mulandi, kwa hiari yangu naweka nadhiri kwa mwaka mmoja ya useja, ufukara, utii kulingana na kanuni ya masista wa Misericordia wa Verona, kwa maombezi na mfano wa Bikira Maria na waanzilishi wetu, najikabidhi kwa moyo wangu wote katika neema yako, ili kuishi ndani ya familia hii ya kitawa mapendo kamili, nikiweka wakfu siku zote za maisha yangu na nguvu zote za mwili na roho kwa ajili ya utumishi kwa maskini na wale wahitajio msaada. Huruma yako inijalie neema ya udumifu mtakatifu. Amina.
Ee Mungu Baba mwema na mwenye huruma, mwingi wa neema na uaminifu, ambaye kwa nguvu ya Roho wako waniita katika Kristo Yesu kujiweka wakfu kwa undani zaidi kwako, ili kudhihirisha katika kanisa ulainifu wako wa kibaba mbele ya ndugu zangu, mikononi mwa Sister Gabriela Scotti, mama makamu wa shirika. Mimi Veronica Abeli Ndudumizi, kwa hiari yangu naweka nadhiri kwa mwaka mmoja ya useja, ufukara, utii kulingana na kanuni ya masista wa Misericordia wa Verona, kwa maombezi na mfano wa Bikira Maria na waanzilishi wetu, najikabidhi kwa moyo wangu wote katika neema yako,
Ili kuishi ndani ya familia hii ya kitawa mapendo kamili, nikiweka wakfu siku zote za maisha yangu na nguvu zangu zote za mwili na roho kwa ajili ya utumishi kwa maskini na wale wahitajio msaada. Huruma yako inijalie neema ya udumifu mtakatifu. Amina.
Ee Mungu Baba mwema na mwenye huruma, mwingi wa neema na uaminifu, ambaye kwa nguvu ya Roho wako waniita katika Kristo Yesu kujiweka wakfu kwa undani zaidi kwako, ili kudhihirisha katika kanisa ulainifu wako wa kibaba mbele ya ndugu zangu, mikononi mwa Sista Gabriela Scotti, mama makamu wa shirika, mimi Monica Paskali Kasiani, kwa hiari yangu naweka nadhiri kwa mwaka mmoja ya useja, ufukara, utii, kulingana na kanuni ya masista wa Misericordia wa Verona, kwa maombezi na mfano wa Bikira Maria na waanzilishi wetu, najikabidhi kwa moyo wangu wote katika neema yako, ili kuishi ndani ya familia hii ya kitawa mapendo kamili, nikiweka wakfu siku zote za maisha yangu na nguvu zangu zote za mwili na roho kwa ajili ya utumishi kwa maskini na wale wahitajio msaada. Huruma yako inijalie neema ya udumifu mtakatifu. Amina.
Basi kabla hawajakabidhiwa shela na msalaba, masista wataleta haya mavazi ya kitawa hapa mbele kwa ajili ya Baba Askofu kuyabariki.
Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Tuombe. Mwenyezi, mbele yetu ni shela na misalaba ambayo watavikwa masista hawa wapya. Naomba uvibariki vyote hivi Mwenyezi, viwe ni visakramenti, na kila watakapotumia Wapate neema na baraka. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa Baba Askofu anza kuwakabidhi shela moja moja.
Wapendwa masista, pokeeni shela takatifu kama ishara ya wakfu wenu kwa Kristo Bwana katika kulitumikia kanisa.
Basi wanakwaya mnaweza mkaimba wimbo mfupi kabisa. Baba Askofu atawakabidhi msalaba.
Pokeeni msalaba, ishara ya Yesu mliojitoa kwake.
Baba Askofu atawakabidhi kanuni ya shirika.
Pokeeni kanuni ya masista wa Misericordia wa Verona kwa mwanga wa neema ya Roho Mtakatifu, ishikeni kwa uaminifu ili kuyafikia mapendo kamili.
Basi baada ya Baba Askofu kuwakabidhi kanuni ya shirika, watasimama. Baba Askofu atawapongeza pamoja na hao waliopo hapa mbele, na baadaye watarudi kwenye viti vyao. Tutaendelea na maombi.